Msanii wa muziki Rutyfiya Abubakari maarufu kama Amber Rutty, mumewe Saidi Bakari pamoja na James Charles maarufu kama James Delicious wamehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kila mmoja au kulipa faini baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu likiwemo kosa la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwenye hukumu hiyo iliyotolewa Ijumaa hii na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Amber Rutty ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3, mumewe ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3, huku James Delicious akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5. Hata hivyo, washtakiwa hao wameshindwa kulipa faini hiyo na hivyo wamepelekwa gerezani. Mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa wote baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na mashahidi 10 wa upande wa mashtaka ambao wameweza kuthibitisha makosa pasipo kuacha shaka yoyote. Blog ya Michuzi imemnukuu hakimu mkazi alipokuwa akitoa hukumu hiyo, ambapo alisema, "Nimezingatia hoja zilizotolewa na pande zote mbili na athari za makosa haya. Ni kweli washtakiwa wote ni vijana na wanategemewa. Nimeona mshtakiwa wa kwanza anajutia. Washtakiwa wote watatu ni wakosaji wa mara ya kwanza. Kutokana na mazingira ya kesi hii, adhabu yake ni miaka 30 kila kosa, ambapo nikiwafunga mtapotea kabisa. Hivyo kwa mazingira mliyoyasema na lengo la adhabu ni kujirudi, mshtakiwa wa kwanza utalipa faini shilingi milioni 3 ama jela miaka 5, mshtakiwa wa pili utalipa faini milioni 3 ama jela miaka 5, na mshtakiwa wa tatu utalipa faini shilingi milioni 5 ama jela miaka 5. Katika utetezi wao, Amber Rutty amesema aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa ana watoto wanamtegemea, mmoja na matatizo ya pumu, pia wazazi wake wanamtegemea yeye, na kwamba ana maradhi ya TB yanamsumbua. Mshtakiwa Bakari aliiomba mahakama isimpe adhabu kali, kwani yeye ni mtoto mkubwa anayetegemewa na familia ya watoto watatu, na mama ni mzee pia anasumbuliwa na TB na anatumia vidonge. Kwa upande wake, mshtakiwa James Delicious kupitia wakili wake alisema, naomba mahakama itoe adhabu ndogo kwa sababu hajawahi kutiwa hatiani wala rekodi ya jinai. Pia alionyesha ushirikiano tangu shauri lilipofunguliwa mahakamani. Pia ni mtu aliyeonyesha utii na wito uliotolewa na RC aliutii na kufika polisi. Pia mshtakiwa ni kijana mwenye umri mdogo, familia yake inamtegemea na ana mzazi mmoja.